Mkutano huu kama jinsi ambavyo mmeusikia, hawa ni wajumbe wa bodi ya Umoja wa Afrika unaoshughulikia masuala ya rushwa. Kusudi kubwa, kwanza tulikuwa nao hapa nchini karibu kama siku 5-6 hivi. Kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa rushwa wa Afrika ni kwamba kuna hii bodi ambayo kazi yake kubwa ni kupita katika kila nchi kuangalia maendeleo ya mapambano ya rushwa, lakini kuangalia utekelezaji wa mkataba wa Afrika ambao unasisitiza mambo mengi, lakini kwa hawa ni swala la rushwa. Kwa hiyo kazi yao kubwa ni kuja na kuangalia namna gani nchi inapambana na vitendo vya rushwa, kuna miundo mbinu gani ambayo imewekwa katika nchi, sheria zao zimekaaje, haki je inapatikana? Kwa mfano kama mtu aliyetuhumiwa kwa vitendo vya rushwa anaipataje haki yake? Kuna haki ya kujitetea? Je, taasisi zote zinazoshughulika na mapambano ya rushwa ziko huru kiasi gani? Haziingiliwi na vitu vya namna hiyo. Lengo likiwa ni kuwezesha kufanikiwa katika kumaliza au kama sio kupunguza matatizo ya rushwa katika nchi zetu ndani ya Afrika. Oh, tathmini nzuri sana. Tathmini nzuri sana. Kwa mfano na ni vyema wananchi wakajua kwamba siku zote unapotaka kujilinganisha au kujipima umefikia wapi katika masuala yako ya maendeleo, jilinganishe na jirani yako au jilinganishe na nchi ya jirani. Sisi katika kanda hii ya kusini mwa jangwa la Sahara kwa kweli tunafanya vizuri sana kwa sababu kuna Transparency International. Hii ni taasisi ya kimataifa ambayo inafanya tathmini, inatoa takwimu, inatoa statistics za rushwa katika nchi mbalimbali. Sisi tunaongoza kiasi fulani, tumepiga hatua, tuna alama 36 wakati nchi zingine zina alama 32. Kwa hiyo tuko vizuri. Ukija kwenye International Barometer, nayo pia ni taasisi ya kimataifa ambayo inapima vigezo vya rushwa katika nchi mbalimbali. Sisi tuna alama 72 wakati nchi zingine za kusini huku kwa jangwa la Sahara ziko chini ya 52, 60. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Na kwa ukweli kabisa mafanikio haya ambayo tunayaona sasa hivi na ambayo taasisi mbalimbali za kimataifa zinaziripoti ni kipindi hiki cha kuanzia 2016 mpaka 18. Maana yake ni nini? Maana yake hii awamu ya uongozi wa nchi, awamu ya 5, ndio imefanya mapambano haya yakawa ya kasi na mafanikio haya yote yanapatikana katika awamu hii ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.